Huu ni mwendelezo wa episode ya pili ya movie yetu inamhusu binti mmoja alikuwa anapitia wakati mgumu sana baada ya kuhamia kwenye nyumba ilikuwa inatawaliwa na wachawi bila yeye mwenyewe kujua. Sasa kabla sijaendelea bwana, mimi nakukumbusha tu usahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Sasa Bella baada ya kumwelekeza Mary kila kitu kwamba yeye anatamani sana kukutana na mama yake, maana kuna mambo mengi sana ambayo inabidi wazungumze, maana hiyo ndio njia pekee ya kila mtu kujua ukweli. Na Bella alimsikiliza Mary na baada ya muda mfupi alienda kuzungumza na Mr. Suka ambaye ni mlinzi wa ndani, maana naamini huenda Mr. Suka atakuwa anajua kila kitu kinachoendelea, maana huyu mshikaji amekaa humu ndani kwa muda mrefu sana. Na Mwamba alipoulizwa kama anawafahamu wazazi wa Bella, Mwamba hakutaka kabisa kupindisha, ndipo anasema ndio nawafahamu wazazi wa Bella na nimeishi nao hapa ndani kwa muda mrefu sana. Hasa binti kwa sababu alikuwa anataka apate uhakika, maana yeye alikuwa amfahamu kabisa mamake Bella, ndipo alimwomba Mr. Suka amuonyeshe picha, huenda atakuwa anawafahamu wazazi hawa. Na Mwamba naye akaona isiwe kesi, alikubali na kumuonyesha picha za mamake Bella. Na Mary alimzingatia kwa umakini sana bi mkubwa huyu na kusema atajitahidi afanye juu chini, ikiwezekana waonane wazungumze. Na baada ya maneno hayo mlinzi aliondoka zake. Lakini siku ikapita na Mary anaamua kukaa na rafiki yake na kumsimulia kila kitu kinachomsumbua Bella na kusema inabidi ajitahidi sana amsaidie binti huyo, maana anapitia wakati mgumu sana. Sasa binti alimsikiliza tu Mary, lakini alionekana akiwa na mawazo kinoma noma. Ila siku zilisonga na Mary alifanikiwa kupafahamu sehemu ambayo mamake Bella anaishi, na ndipo aliamua kumfuata huko nyumbani ikiwezekana wazungumze. Na Mary alifanikiwa kufika nyumbani kwa mamake Bella, lakini akiwa anaendelea kuongea na mlinzi, ghafla mamake Bella anatokea na kumuuliza mlinzi ni nini kinachoendelea. Ila Mwamba anasema huyu binti amekuja hapa ili mzungumze na sijui ametokea wapi. Hasa binti licha ya kwamba alikuwa mfahamu kabisa Mary, alimkubalia na kumsikiliza. Ila wakiwa wanaendelea na mazungumzo, ghafla binti anabadilika baada ya kuambiwa kwamba mtoto wako anakuhitaji sana na anahitaji sana msaada wako. Na hapo binti ndio alipobadilika na kusema yeye hana mtoto na hajawahi kabisa kuwa na mtoto, na kama anaona hana issue yoyote ya kuzungumza ni bora aondoke tu. Ila binti aliendelea kumkamia mama Bella na kusema mtoto wako anakuhitaji sana, maana hana msaada mwingine zaidi yako. Ila bi mkubwa kama kawaida hakutaka kusikia jambo lolote lile, alienda kumkataa Mary. Ndipo anamwambia mlinzi inabidi ubinti aondoke kabisa humu ndani, na binti ilibidi tu amsikilize mama yake Bella, na baada ya muda aliondoka na kurudi zake nyumbani. Na Mary baada ya kufika nyumbani alimwelekeza mtoto wake kila kitu kwamba ni kweli amefanikiwa kuonana na mama yake Bella, lakini wameshindwa kabisa kuzungumza. Na binti aliumia sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mama yake, maana anahitaji sana Bella apate msaada. Sasa Mary naye kwa sababu alikuwa hapendi kuona Bella anateseka, ndipo anasema atajitahidi kufanya juu chini, ikiwezekana azungumze na mama yake Bella, maana anaamini kuna siku moja atamuelewa. Na binti ilibidi awe mpole tu na kumsikiliza mama yake, maana hapendi kuona Bella akiendelea kuteseka. Lakini huku upande wa pili Roy Mr. Alex ambaye ndo babake Bella akiwa ametulia zake nyumbani, ghafla mke wake anakuja na kumsimulia kila kitu kwamba kuna mgeni alimtembelea na walikuwa wanahitaji sana wazungumze. Na Mwamba alipata mawazo mengi kinoma noma baada ya kusikia taarifa hiyo, ndipo anauliza huyu mgeni ni nani na alikuwa anataka tuzungumze jambo gani. Ila binti anasema huyu mgeni amejitambulisha kwamba anaitwa Angel na nimeshindwa kabisa kuzungumza naye, maana nilikuwa na hasira sana, hivyo ni bora uzungumze naye wewe mwenyewe. Na Mwamba alimsikiliza mke wake, lakini alionekana akiwa na mawazo mengi kinoma noma. Lakini siku ikapita na Alex pamoja na mke wake wakiwa zao kefu anapata msosi. Ghafla Mary naye akafika eneo hilo na hilo jambo limstua sana Alex, ndipo alimwaga mke wake na kuondoka. Na Mary naye akaona isiwe kesi, alimfuata binti na kuanza kuzungumza naye, lakini binti alipata hasira kinoma noma baada ya kumwona Mary eneo hili, maana aliamini huenda binti atakuwa anamfuatilia. Lakini Mary alisema nipo hapa kwa ajili ya mtoto wako, maana Bella anapitia wakati mgumu sana na mume wako ndio chanzo cha matatizo yote haya, hivyo hutakiwi kabisa kunilaumu, ila inabidi umsaidie sana mtoto wako. Sasa wakiwa wanaendelea na mazungumzo, ghafla Alex naye anatokea na kumuuliza mke wake ni nini kinachoendelea, lakini Mary kwa sababu alikuwa hataki umshikaji ajue jambo lolote lile, aliamua kuzuga na kusema alikuwa ni mazungumzo ya kawaida tu, hivyo hamna chochote kile kibaya ambacho kinaendelea. Na baada ya mazungumzo hayo Mary aliondoka, ila Mwamba alistuka sana baada ya kuona mke wake sura imebadilika, ndipo anaondoka na kumfuata Mary ikiwezekana ajue ni nini kilichokuwa kinaendelea. Asa mchizi bwana, licha ya kwamba alikuwa ajui chochote kinachoendelea, ndipo anamfuata Bella na kuanza kumtishia na kusema jambo lolote ambalo linanihusu mimi naomba uniambie mimi mwenyewe, maana mke wangu sitaki ajue jambo lolote lile. Asa Mary akamwambia mshikaji, hutakiwi kabisa kuwa na uoga, maana nina uhuru wa kuongea na wewe pamoja na mke wako, na hili jambo nitafanya juu chini, ikiwezekana mke wako ajue, kwa sababu siwezi kuvumilia Bella akiwa anateseka kiasi hichi. Lakini Mwamba kwa sababu alikuwa ametengeneza mchongo ili ijulikane kwamba binti yake alitekwa, ndipo anasema hautakiwi kabisa kumwambia mke wangu jambo hili, maana kila mtu anajua kwamba Bella alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha, hivyo sitaki kusikia jambo lolote ile ambalo linahusiana na Bella. Hasa Mary naye alimsikiliza tu Alex, lakini sema hilo jambo haliwezekani, maana mimi nahitaji kumsaidia Bella na nitahakikisha kila mtu anaujua ukweli. Na Mwamba alikubali kumsikiliza Mary, lakini alionekana akiwa na mawazo mengi kinoma noma. Na baada ya muda mfupi Mwamba aliondoka na mke wake na kurudi zao nyumbani. Ila baada ya kuingia tu ndani, mamake Bella alionekana akiwa amechachamaa kinoma noma, huku akiwa anataka ajue ukweli wa mambo yote ambayo yanaendelea. Sasa Mwamba alianza kumpanga mke wake na kusema hatakiwi kusikiza jambo lolote lile, maana hayo mambo hayana ukweli, ila inabidi aamini kwamba binti yao ametekwa na anaamini siku moja atapatikana. Sasa binti Laundia Kwenye 18 na kusikiliza uongo wa mume wake, ndipo anasema naomba ujitahidi sana, ikiwezekana mtoto wangu apatikane, maana Bella ndio furaha yangu ilikuwa imebaki. Na Mwamba alimwahidi mke wake kwamba atafanya kila kitu kinachowezekana na anaamini siku moja Bella atapatikana. Lakini huku upande wa pili Roimary anamsimulia rafiki yake kila kitu na kusema alifanikiwa kuonana na baba yake Bella, lakini jambo lililomuumiza sana ni pale baba yake aliposema kwamba binti yake ametekwa, hivyo hana taarifa zozote zile kwamba Bella alipoteza maisha. Sasa binti huyu alishangaa sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Mary, ila Mary anasema atajitahidi kufanya kila anayowezekana ili haki ya Bella ipatikane. Na binti alimsikiliza Mary, ila anasema inabidi uwe makini sana. Na baada ya mazungumzo hayo, Mary pamoja na rafiki yake wanaondoka. Sasa akiwa anatoka ofisini, ghafla nje anakutana mama yake Bella, na Mary alishangaa sana baada ya kumkuta bi mkubwa huyu maeneo haya, maana alikuwa anaamini huenda bi mkubwa amekuja ili wazungumze, lakini mambo yalikuwa tofauti kabisa, maana mama yake Bella anasema amekuja hapa ili ampe onyo, maana anaamini huenda Mary atakuwa anamfuatilia mume wake, hivyo kuanzia sasa hahitaji kuona mazoea yoyote yale kati ya Mary pamoja na mume wake. Sasa Mary ikabidi amfungukie tu kweli binti huyo na kusema siwezi kuwa na mume wako, maana mume wako amefanya vitu vingi sana vya ajabu, maana aliweza kumuua mtoto wako bila wewe kujua jambo lolote lile. Sasa binti alistuka kinoma noma baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Mary, ila Mary hakutaka kabisa kuongeza neno, aliingia zake kwenye gari na kuondoka. Na baada ya muda mfupi Mary alifanikiwa kufika nyumbani na kumwelekeza binti yake kwamba ni kweli amekutana na mamake Bella, lakini wameshindwa kumaliza mazungumzo, maana bi mkubwa alikuwa na hasira sana. Sasa akiwa anaendelea mazungumzo, Bella alikuwa ametulia zake nyuma anasikiliza kila kitu kinachoendelea. Ndipo anasema tangu alipokuwa mdogo mamake alikuwa ampendi kabisa, na anaamini huenda hiyo ndio sababu inamfanya mpaka mama yake anamchukia. Ila Mary aliendelea kumfariji Bella na kusema atajitahidi azungumze na wazazi wake na anaamini haki yake itapatikana. Na Bella ilibidi awe mpole tu na kumsikiliza Mary. Lakini baada ya muda mfupi Loi mabinti wakiwa wametulia zao sebuleni, ghafla Bella anasema kwamba mamake anakuja, na binti alishangaa sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Bella. Ila Bella aliendelea kusema kwamba anahisi kama mamake anakuja. Sasa akiwa anaendelea kuwaza, ghafla mlango unagongwa, na binti alipoenda kufungua mlango ni kweli alikutana mamake Bella, na binti alipagawa sana baada ya kuona ni kweli tukio hilo limetokea, ila akaona ni bora amuite mama yake, ikiwezekana bi mkubwa azungumze na mgeni huyu. Na baada ya muda mfupi bi mkubwa alikuja na kuanza kuzungumza na mamake Bella, lakini mamake Bella alionekana bado akiwa na hasira, maana anaamini huenda Mary atakuwa anatembea na mume wake. Na Mary alijitahidi sana kumwelekeza bidada akiamini binti atamuelewa, lakini hilo jambo alikuwa rahisi hata kidogo, maana bi mkubwa alisimama na kusema anahitaji kuondoka, lakini Angel anamtuliza mamake Bella na kusema hutakiwi kabisa kuondoka, maana Bella ametuelekeza kila kitu, na hivi ninavyozungumza Bella tupo naye hapa ndani. Sasa mamake Bella alichanganyikiwa sana huku akiwa haamini kabisa jambo hilo, ila Angel anasema muda wote unaweza kuonana na binti yako. Sasa bi mkubwa alikataa kabisa jambo hilo, ila Bella alimfuata mamake na kumshika mkono, jambo lililofanya bi mkubwa ashindwe kabisa kuamini jambo hilo na kuanza kukumbuka vitu ambavyo vilikuwa ni vigumu kwenye maisha yake, kwamba mume wake ndo mtu aliyemuua Bella. Na binti ilibidi amfuate Mary na kuanza kumwomba msamaha kwa yale yote ambayo alikuwa ametokea, ila Mary anasema usijali kwa jambo lolote lile, maana mimi nimefanya mambo yote haya, ikiwezekana ujue ukweli. Sasa binti alimsikiliza Mary, lakini alionekana kutokuamini kabisa jambo hilo, ndipo anasema anahitaji kuonana na Bella. Na Bella naye baada ya kuona bi mkubwa aamini kabisa jambo hilo, ndipo anamfuata na kumgusa. Na binti hilo jambo lilimshangaza sana, licha ya kwamba alishindwa kabisa kumuona mtoto wake, na hapo ndipo alipoamini na kuanza kumwomba msamaha Bella, maana mara ya kwanza alikuwa aamini kabisa jambo hilo. Na baada ya muda mfupi mamake Bella aliondoka nyumbani kwa Mary na kurudi zake nyumbani, lakini alionekana akiwa anahuzunika sana baada ya kujua ukweli kwamba mume wake ndo alihusika na kifo cha mtoto wake. Lakini siku ikapita, leo mamake Bella anaenda polisi kumfungulia kesi ya mauaji mume wake, jambo ambalo lilimstua sana polisi huyu, maana alikuwa anaamini huenda kweli Bella atakuwa ametekwa. Ila binti anasema Bella aliuawa na mtu aliyemuua Bella ni mume wake, na atahakikisha atafanya kila kitu ili ushahidi upatikane. Na polisi ilibidi amsikilize tu binti, na baada ya mazungumzo hayo binti aliondoka na kurudi zake nyumbani. Lakini akiwa anaingia ndani, ghafla bidada anakutana na mume wake, na mwamba kwa sababu alikuwa hajui chochote kinachoendelea, ndipo anaanza kumchangamkia mke wake. Lakini binti kwa sababu alikuwa anashindwa kabisa kuvumilia jambo hilo, ndipo aliamua kufunguka ukweli na kusema hakutegemea kama mwamba angekuwa ni mnyama kiasi hichi, maana hakuwaza kama siku moja mshikaji atakuja kumuua Bella, maana yule mtoto alikuwa hana hatia yoyote ile ambayo ingemfanya auawe. Sasa mwamba alianza kujichanganya bila kujua kwamba anachomesha kibanda, maana anasema yeye aliamua kumuua Bella maana aliona hana namna nyingine ile ya kufanya, kwa sababu alikuwa anahitaji pesa na hili jambo lisingemsaidia yeye peke yake, lingewasaidia wote wawili. Sasa mwamba akiwa anaendelea kumwambia ukweli mke wake bila kujua kwamba polisi walikuwa wamefika na walikuwa wanasikiliza kila kitu kinachoendelea. Na baada ya muda mfupi walimchukua Alex na kuondoka naye, lakini binti kwa sababu ile jambo lilikuwa limemuumiza sana na alikuwa anashindwa kabisa kuvumilia, ndipo anaenda kuzungumza tena na Mary. Lakini Mary alisema usijali kwa jambo lolote lile, maana mimi naamini haki ya mtoto wako imepatikana, licha ya kwamba umeshindwa kabisa kuonana na Bella, lakini hii hali itakukumbusha kila kitu ambacho mume wako amekifanya. Na binti alikuwa mpole na kusikiliza ushauri wa Mary. Ila baada ya muda kusogea, Angel akiwa anaingia zake chumbani, ghafla Bella anamtokea, na binti alistuka sana, maana hakutegemea kama atakutana tena na Bella. Ila Bella anasema hawezi kuondoka bila kumwaga, maana amemsaidia vitu vingi sana. Na baada ya maneno hayo Bella alimwaga Angel na kupotea. Asa bwana, na mimi sina ziada, na huu ndio mwisho wa episode ya pili ya movie Yetu na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes ndio kuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ila kama bado hujapata episode ya kwanza hii movie yetu ipo hapa hapa kwenye channel yetu, hivyo usahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Asante.